Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Mrema amesema mapokezi ya makamu mwenyekiti Tundu Lissu ambaye anatarajiwa kufika nchini Januari 25 mwaka 2023 yanaendelea na chama kitatoa taarifa rasmi ya utaratibu, njia atakayopita na mapokezi yake yatakuwaje. Jukumu hilo linafanywa na uongozi wa kanda ya Pwani mapema iwezekanavyo. Ngazi ya taifa tunakwenda Mwanza na Musoma katika uzinduzi wa mkutano Januari 21 mwaka 2023. Hatimaye tutarudi jijini Dar es Salaam kuja kushirikiana na uongozi wa kanda ya Pwani katika maandalizi ya mapokezi ya Tundu Lissu. Itakumbuka juzi wakati akitoa salamu zake za mwaka mpya mwaka 2023, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu alitangaza kuwa atarudi Tanzania Jumatano Januari 25 mwaka 2023 saa 7 mchana na anatarajiwa kutua katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo amesema anarudi kwa ajili ya kazi kubwa ya katiba mpya na mwanzo mpya kwa taifa ila Tanzania. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mrema amesema mapokezi ya makamu mwenyekiti Tundu Lissu ambaye anatarajiwa kufika nchini Januari 25 mwaka 2023 yanaendelea na chama kitatoa taarifa rasmi na utaratibu, njia atakayopita na mapokezi yatakuwaje. Jukumu hilo linafanywa na uongozi wa kanda ya Pwani mapema iwezekanavyo. Na katika michezo na burudani, hatimaye klabu ya Simba Sports Club yatoa draw na CSKA Moscow huko Dubai. Timu ya Simba Sports Club ambayo iko huko nchini Dubai kwa ajili ya kujiandaa na mwendelezo wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Simba Sports Club iko nchini Dubai na imeweza kucheza mechi ya kirafiki na timu kubwa kabisa kutoka CSKA Moscow ya huko nchini Urusi. Simba Sports Club yenyewe iliondoka jijini Dar es Salaam kwenda kuweka kambi huko nchini Dubai baada ya mdhamini mkuu Mo Dewji kutoa ofa hiyo ya timu ya Simba Sports Club nzima na benchi la ufundi lote kuelekea huko Dubai kwa ajili ya mapumziko, huku wakijiandaa na ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Simba Sports Club tayari imeshafanya usajili wake wa Saido Ntibazonkiza, ameshajiunga na timu hiyo naye yuko huko Dubai kwa ajili ya mechi hizo za kirafiki. Dar es Salaam Yanga Afrika nayo yenyewe ikiwa bado iko nchini Tanzania na ikiwa bado inashikilia uongozi wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Dar es Salaam Yanga Afrika wenyewe bado wakiwa huko Kigamboni wakiweka kambi wakijikita na mwendelezo wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League, na dirisha la usajili likiwa limekwisha fungwa na timu zote sasa zinarudi kuendelea na mchakato wa kupambana nani anakwenda kubeba ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League msimu wa mwaka 2022 2023. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.